Yaani pale ni kama ujumbe tu kapewa tu pale moja kwa moja, ni yeye tu mwenyewe, kwa sababu hata ukiangalia Zari jinsi ambavyo alivyokuwa anamwambia Tiffah, I like your dad, I love your dad, ni kama anatumia njia ya Tiffah kumwambia Diamond, I still love you.
Kwa hiyo hapo Zari bado anampenda Diamond.
Of course 100% unamwona kabisa pale kwamba anateseka. Tunajitahidi kama kulilazimisha hivi kwenye macho yetu. Tunajitahidi kulilazimisha. Hata ukiangalia comments za kwa mfano kwa Zari, ile clip yao na familia na watoto, watu wanataka vile. Umeona? Watu wanataka vile. Kwa huko ZUCHU, masikitiko.
Tusikitike.
Ya kabisa. Ni masikitiko, limepoa.
Ninaye mbea, mwenye umbea wake mjini kutoka ICU, Bwana Kwisa.
Be professional. Yes. Niambie.
Uko fresh?
Habari yako bana? Niko
Nini kimekuleta sasa na huku?
huku ni birthday ya ndugu yangu, kaka yangu. Naweza kusema moja kati ya supporters wangu wakubwa sana kwenye harakati zangu. Unajua tena mtu kama mimi ambaye nimejiwekeza katika nimejiajiri mwenyewe na nimeajiri vijana wenzangu, kuna kukwama kwama na nini. Kwa hiyo mtu kama Brother Andrew ni mtu ambaye ananipaga kazi za hapa na pale za kushoot matangazo yake, na support pia nyingine nyingi sana. Kwa hiyo nimekuja leo kwa ajili ya birthday yake. Miaka 45 sio mchezo. Kwa hiyo ninamtakia kila laheri na tuko pamoja naye kama vile ambavyo yeye yuko pamoja na sisi wadogo zake.
Wanasema siku hizi mjini bwana kila mtu ana tajiri yake.
Kila mtu ana line siku hizi. Kwa hiyo Brother Andrew na yeye pia line. Yaani ni line yangu kama vile ambavyo ilivyo line ya kila mtu. Yes, kwa sababu ni mtu wa watu, anafahamiana na watu wengi na nini, lakini ni moja kati ya line zangu. Kwamba unajua ile ukwami kwa Brother Andrew, yes, ni mtu poa.
Hivi watu wanasema kwamba siku hizi mjini bwana, mtu akiwa na tajiri yake lazima kuna kauchawa fulani kanahusika.
Kwa unajua kwa swala la uchawa, nadhani mara nyingi mimi kwa upande wangu nadhani wanaofanyaga uchawa ni wale ambao labda mtu unakuwa kama hujajiwekea 100%. Unajua ukiwa na tajiri au ukiwa na bosi na yeye uwe bosi akiwa anakutegemea wewe kama vile ambavyo wewe unamtegemea yeye, uchawa unakukwepa kushoto kidogo. Mimi hapa nafanya kazi na mabosi wengi. Umeona? Wakina Mr. Kuku, niambie kaka. Tuko pamoja. Wakina Mr. Kuku, umeona DSTV ni mabosi zangu, Sheba, Kusaga, Clouds kwa ujumla ni mabosi zangu, lakini sio chawa, ni wale ambao tunategemeana. Umeona? Andrew ni bosi wangu, umeona? Yaani na watu wengine wengi, yani hivyo yani, lakini sio chawa. Kwa sababu tunaishi katika kutegemeana kwamba kuna kitu wanapata kutoka kwangu na mimi kuna kitu nachopata kutoka kwao. Hivyo.
Kwa hiyo hapa tuseme Kwisa sio chawa.
Mimi we. Yaani mimi siwezi kuwa chawa maisha yangu yote.
Juma chawa sio chawa.
Juma chawa. Juma chawa. Juma chawa mpaka chawa.
Chawa mabosi wengi lakini.
Chawa lakini chawa ambaye pia ananufaika. Sio kama hivyo ana haria, ana kiwanja, anajenga, ana mambo yake mengine mengi, anaishi pazuri. Kwa hiyo uchawa wake unamnufaisha, ila ni chawa.
Sawa, sema nyinyi mnaishi vizuri.
Chawa.
Juma yuko vizuri, Kwisa nasikia yuko vizuri, Maimartha naye yuko vizuri.
Kimaisha. Alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli umbea unatulipa, na mimi mwenyewe kazi zangu binafsi za vipindi vyangu vingine ambavyo napambana na vijana wangu pia vinanilipa. Yeah, hatuwezi kulalamika. Binafsi siwezi kulalamika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kila kukicha.
Sawa, lakini pia za ndani zingine ambazo nimezipata kama dakika 15 zilizopita muda sio mrefu, pamoja na kwamba bana ICU mna maisha mazuri, nasikia kuna kwaruzo fulani hivi kametokea hivi karibuni, nasikia mpaka mkataka kushikana mashati Maimartha kususia na nini.
Hapana.
Ilikuwaje kwanza ile?
Yaani kwa siri nisemeje? Ni kama vile kwa mfano kama tulivyoendaga Nairobi, alafu tukasemekana sisi tumetekwa chini ya ulinzi. Jamani. Hizo story ni za uongo.
Za uongo.
Ni za uongo. Kukwaruzana kwenye kazi kupo. Siwezi kudanganya hapa kwamba eti hatujawahi kabisa kutofautiana, lakini kushikana mashati sio kweli.
Hii juzi ilikuwa kilitokea kitu gani mpaka yakaibuka haya sasa? Unajua jambo likiibuka kuna source ya kitu fulani kimetokea nyuma. Umeona bwana? Bwana.
Tulikuwa tunawachangamsha damu tu. Tulikuwa tunawachangamsha damu. Hakuna chochote ambacho kilitokea. Lakini na pia tuko vizuri sana. By the way, ukitukuta sisi hapa kwenye kipindi na nje ya kipindi, yani hauwezi hata kutofautisha. Sasa sana ni kuwasha tu kamera yako na kuzima unapoamua wewe, kwa sababu sisi we live real. Kwa hiyo hiyo mikwaruzano ni maneno tu yalisikika, ambayo yalikuwa sio ya ukweli, ila kukwaruzana kwenye kazi kupo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana.
Nasikia mpaka Maimartha akataka kususia kipindi na nini, akataka naacha mimi kazi ICU.
Asuse afe. Afe, asuse afe, eti Maimartha. Ususe ICU ufe. Hela zile ehe, Maimartha turuhusu mimi na Juma tuende benki kugawana. Ah wewe, thubutu hawezi. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kathubutu kususa ICU, sio leo sio kesho.
Bana, umeona yanayoendelea kati ya MWIJAKU na HARMONIZE eh?
Nimeliona bwana, MWIJAKU.
Yanga kajitoa mwanga eh?
MWIJAKU wewe kidume. Kajitoa sasa yeye, yani sijui mpaka kwa jinsi alivyojitoa MWIJAKU mpaka najiuliza kwamba au labda unatuchezea kama mchezo MWIJAKU na HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE anajulikana ni mtu wa polisi. Yaani ni mtu wa kwenda kuripoti polisi, mpaka anapostigi kabisa majina. Jamani fulani fulani fulani, kama alivyokuwa anafanya mstaafu. Fulani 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 na mnahitajika kituo fulani. Kwa hiyo MWIJAKU kujitoa vile na kwenda mpaka ustawi anadai haki za Paula, kajitoa sana. Na siwezi kuisemea sana kwa sababu isije nikajikuta mwenyewe pia nampa akili bure HARMONIZE. Lakini du MWIJAKU mwanaume.
Kwa jinsi ambavyo unavyoona wewe unavyoona MWIJAKU tulikuwa tunajua kabisa ni chawa wa HARMONIZE. Alijitoa kwa vitu vingi, unakumbuka vizuri sana hivi karibuni.
Sana.
Hivi kwa jinsi ambavyo ulivyoona ile clip na nini na sambaa kwenye mitandao ya kijamii, ukujiuliza mara mbili mbili, hii imekuwa
Mimi wala hata sijiulizi. Kinachotokea hapa ni kwamba kuna kitu au kuna vitu MWIJAKU anavijua, pengine labda anavyo ambavyo vinamhusu HARMONIZE. Kwa hiyo yeye kuwa na kifua cha kiasi cha kwamba anathubutu kuongea yale aliyoyaongea, ana backup. Yaani hiyo naweza nikakuapia. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapiga naye story nyingi, wanaongea mambo mengi, wanashauriana vitu vingi. Haya, kama kuna siku ya siku alikuwa anamrekodi mwenzie ajui, au labda kama kuna mapicha walikuwa wanatumiana mavideo, labda machati manini, ma screenshot yanayo, mwacheni tu ajifarague anavyotaka. Pengine anajua kabisa kwamba kamshika kwenye kende mwenzie. Yeah.
mpaka inapelekea mtu wana wanablokiana.
Wameblokiana na nini, na ni kwa sababu pia HARMONIZE na yeye ndo kama hivyo alitoa ngoma kama tulivyosikia, MWIJAKU wa nini sijui nini na nini, kamweka fungu moja na kina H Baba ambao MWIJAKU alikuwa ndo anapambana kwa ajili ya HARMONIZE, umeona, kuwadhibiti wale wakina H Baba wakina Baba Levo. Kwa hiyo huku na huku unaweza pia ukaangalia afu ukaona kama vile HARMONIZE pia na yeye pia mkosefu, lakini you never know kilichotokea nyuma ya pazia. Ila MWIJAKU mwanaume.
Mwanaume kajitoa muhanga.
Mwanaume. Akajitoa muhanga tena haswa, ila anajiamini, anajua anachokifanya. Anajua.
Unahisi kosa lipo kwa nani, wa HARMONIZE au MWIJAKU?
Ni ngumu kusema. Inawezekana pia labda kuna madai wanadaiana, kwa sababu tumeona pia kwa issue ya Nandy na MWIJAKU, sio shida zake kukuchenchia kwamba leo alikuwa anakusupport kesho akuchenchie. Sio shida zake.
Kwa hiyo mpaka hapa tu unapoona huna imani na MWIJAKU kwa sababu alimchenjia Nandy, kamchenjia HARMONIZE.
MWIJAKU nina imani naye kama mshikaji wangu, lakini kama chawa wangu eti aje kwa chawa wangu aendelee kuwa mshikaji wangu. Kuwa na imani na MWIJAKU 100% itakuwa ni ngumu, kwa sababu kwa jinsi alivyomchenjia HARMONIZE sikutegemea. Yaani wala yani afu uje umuone MWIJAKU anamsifia DIAMOND, wala hata usishangae. Yaani MWIJAKU lolote, MWIJAKU hajatumwa kuja kushangaa magorofa.
Lolote inaweza ikatokea.
Mjini katumwa pesa, hajatumwa kuja kushangaa magorofa. Kwa hiyo inawezekana issue ikawa ni pesa, na ndio maana wametofautiana hivyo.
Sawa, kwa DIAMOND kuna ile clip ambayo pia imemuonyesha Tiffah na mdogo wake Nilan amewekesha kikao.
Yes, niliiona.
Uliona eh?
Na nilivyoiona tu kuna kitu kimoja nadhani najua unataka kuniuliza nilifikiria nini. Niliangalia kwa jicho la kimbea, nikaangalia kwa jicho la kama mzazi ambaye ninaishi na familia yangu na mke wangu na watoto wangu. Yaani pale ni kama ujumbe tu kapewa tu pale moja kwa moja, ni yeye tu mwenyewe. Kwa sababu hata ukiangalia ZARI jinsi ambavyo alivyokuwa anamwambia Tiffah, I like your dad, I love your dad, ni kama anatumia njia ya Tiffah kumwambia DIAMOND I still love you. Umeona?
Unahisi Tiffah amelishwa maneno na ZARI?
Absolutely. Kabisa. Kabisa kamlisha maneno, alafu kuna maneno mengine pale pale katokea pale pale kumkataa. Umeona? Baada ya baba mtu na yeye kuuliza, unajua watoto ndo walivyo kwamba sawa mtoto kalishwa maneno au kakremishwa, kwa sababu mtoto anaishi na mama, na kwanza ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni rafiki yake mama mara nyingi inakuwaga hivyo kutokana na malezi yalivyo. Kwa hiyo yule amelishwa maneno na hata aliambiwa kabisa, yani kwamba amehadithiwa. Sasa yule mpaka anahadithiwa kwamba kwa umri ule unaambiwa kwamba eti your dad had a girlfriend, sio alikuwa na mwanamke mwingine akazaa naye mtoto mwingine wa umri ule.
Kalishwa maneno.
Kwa hiyo hapo Zari bado anampenda Diamond.
Of course 100%. Unamwona kabisa pale kwamba anateseka. Yes, unamwona anateseka na unaona kwamba anatamani iwe kama zamani na anatamani kwamba safari hii iwe real. Na unaona pia kwa Diamond ukimwangalia unaona kama vile kama bado yani. Yaani kama vile bado hayupo tayari kwa ajili ya ile. Yaani ukimwangalia tu yeye mwenyewe, kwa sababu kama angekuwa yuko tayari kuna maneno ungesikia tu yeye mwenyewe anazungumza pale. Lakini yeye Zari anaangalia tu pale, I like your dad, I love your dad, I love him. Lakini Diamond hujamsikia anasema I love you too Mama T. Ulimsikia tu anasema na watoto, we love you Mama T. Yeah.
Kwenye umbea wako unavyoona Diamond Platnumz huenda anaweza kuwa na mahusiano na picha ambazo zinasambaa kwenye kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye akikiss labda wakati mwingine na ZUCHU.
Sasa mbona kwani Diamond mbona sio jambo la ajabu? Sio jambo la ajabu. Sio jambo la ajabu. Kwenye ICU wiki hii hapa tulizungumzia mastaa ambao waliwaimba watu wao waliokuwa nao kwenye mahusiano au waliwatumia. List ya Diamond ni ndefu kuliko star yoyote. Kwa hiyo unaangalia karibia watu wote ambao Diamond amefanya nao kazi ni watu ambao wamekuwa nao pia kimahusiano, wanawake ambao wamekuwa nao pia kimahusiano wa kimapenzi, karibia wote kama sio wote. Kwa hiyo of course ni wapenzi, wana mahusiano na I think wanapendezeana. Yeah.
Watu wanasema kwamba penzi la Diamond na ZUCHU kama limechunda fulani hivi, limepoa.
Limepoa eh? Tunajitahidi kama kulilazimisha hivi kwenye macho yetu. Tunajitahidi kulilazimisha. Hata ukiangalia comments za kwa mfano kwa Zari, ile clip yao na familia na watoto, watu wanataka vile. Umeona? Watu wanataka vile. Kwa huko ZUCHU, masikitiko.
Tusikitike.
Ya kabisa. Ni masikitiko, limepoa. Limepoa.
Sawa, tuachane bana na Diamond na Zari na ZUCHU. Lakini pia kuna penzi jipya lina trendi sasa hivi la ndugu yetu Whozu na Wema Sepetu. Na inavyosemekana kwamba mpaka Bwana Juma Lokole anatumiwa na ile kapo mpya kwa ajili ya kumchafua nani? Tunda.
Kumchafua?
Ndo, kwa mujibu wa posti ya Tunda ambayo pia aliposti juzi.
Sasa Tunda post yake niliiona. Post yake niliiona na alichokiandika nilikiona. Siamini kama Juma anatumiwa. Juma yeye ni mihemko yake tu, ameona jambo la moto lina taradadi, anapita nalo kama vile ambavyo anavyopita nalo. Kwa sababu kumbuka hata Nifa pia alishasemaga kwamba Juma huenda akawa anatumiwa kwa ajili ya nani, lakini sio kutumiwa, pale ni Mbeya, yupo kazini.